Tuanze na klabu ya Simba ambayo imesema itakuwa jambo jema mechi yao dhidi ya upinzani wao wa jadi kwenye soka la Tanzania Yanga ikachezeshwa na waamuzi toka nje ya nchi, tena wale wanaotambulika na FIFA pamoja na CAF. Afisa habari wa klabu hiyo Haji Manara amesema mpango huo ni mzuri na utasaidia kuepusha malalamiko na kile alichodai kuonewa na waamuzi wa Kitanzania katika michezo yao dhidi ya Yanga.
Dabi hii ya Yanga na Simba sasa inabidi ichezeshwe na referees kutoka katika nchi au katika wale marefari bora. CAF wanao marefari wao bora. Simba ipo tayari kutoa sehemu ya mapato yake kwenye mchezo huo kuleta mareferees wazuri. Tunataka fair game. Tupo tayari kabisa. Posho wao wanaolipwa kwenye CAF tournament tunaijua, tiketi watu wa airline tunajua, malazi hapa tunajua, tutalipa. Lakini sisi tunataka fair game. Hatutaki mbeleko. Mtu anachukua mpira anautia hivi kwenye kwapa, anaweka chini, ana score. Refa anageuka anasema twende kati. Hatutaki marefa hao.
Pia Manara amesema mkutano wa mabadiliko ya katiba uliopangwa kufanyika mwezi ujao kwa ajili ya kubadili katiba ya klabu hiyo utafanyika kama ilivyopangwa.
Tunafata utaratibu vizuri kweli kweli, hatuna haraka nalo. Baadhi ya washabiki wa Simba na wanachama walikuwa wasema viongozi ndio hawataki mabadiliko. Umeona wako kimya. Sisi tulikuwa tunafuata utaratibu. Hii ni process. Lazima iende hatua kwa hatua, hatua. Sasa tunafuata hatua, anatokea bwana mkubwa mmoja anasema hii alipo.
Simba imelalamikia pia kitendo cha kamati ya saa 72 ya shirikisho la soka hapa nchini TFF kutomchukulia hatua mwamuzi Martin Sanya aliyechezesha mchezo wao dhidi ya Yanga kwa madai wanaendelea kuchunguza suala hilo. Mashindano.